Point ni zaidi ya habari.
Poa.
Mzima?
Ndio.
Unaitwa nani?
Yasir.
Yasiri, wewe ni shabiki wa Simba kama ambavyo unaonekana. Umeuona mchezo, unaizungumziaje Simba?
Simba naizungumzia vizuri, imecheza vizuri, imepata matokeo.
Nani ambaye amekufurahisha leo kwenye mchezo?
Chama,
Chama. Kwa nini Chama?
kwa sababu ya lile goli.
Goli ambalo amesababisha goli la pili.
Ndio.
Unaizungumziaje sasa Simba? Wewe ulianza nani alikufundisha kuipenda Simba?
Baba.
Kwa nini baba ndo amekufundisha? Sio kwamba amekudanganya tu kwamba achana na hiyo.
Hajanidanganya.
Kwa nini? Unaijua Yanga lakini?
Ndio.
Unaizungumziaje?
Mimi siipendi Yanga lakini naijua tu.
Uipendi Yanga lakini unaijua. Tarehe 13 mtakwenda kukutana nyie Simba na wao Yanga. Unaiona mechi ambayo itakuwa namna gani?
Itakuwa ngumu. Na
Kwa namna ambavyo itakuwa ngumu. Unaiona timu yako ikipata matokeo sasa?
ndio.
Kwa nini? Umemwona mzungu leo?
Ehe.
Unamzungumziaje mzungu yule?
Namzungumzia vizuri lakini namzungumzia vizuri na ndio
Amekufurahisha? Mbona kama alikuwa hachezi vizuri bana mzungu yule? Au ndo tumpe muda?
alikuwa anacheza vizuri.
Au bado tumpe muda?
Tumpe muda
Wewe unaamini mpaka lini sasa ataanza kucheza vizuri?
tarehe 13.
Tarehe 13 ndo ataanza kucheza vizuri.
Ndio. Ndio.
Kwa leo ni kama alikuwa anaficha kiwango chake,
Hapana.
ila au hajazoea mazingira ya Tanzania.
Ndio.
Unawaambiaje sasa nyumbani? Mama yeye shabiki wa timu gani?
Simba.
Mama naye Simba. Una dada zako, kaka zako, ndugu zako?
Nao.
Nani za kaka, dada?
Naye kaka na dada.
Wanashabikia timu gani?
Simba.
Na wenyewe wote Simba. Kwa nyumbani nyie Simba tu. Leo mnaenda kula kupika nini sasa? Nyumbani nyewe mnaenda kula nini? Simba imeshinda leo.
Mimi sijui.
Kwa sababu haupo nyumbani. Baba hajakwambia kwamba nyumbani tunakwenda kula nini leo?
Ndio.
Au mtakula kabla ya kufika nyumbani?
Sijui.
Unda baba ndo ataamua. Wape salamu sasa mashabiki wa Yanga.
Naambia Yanga wajipanga vizuri, tarehe 13 tunakuja kuwafunga.
Eti kwenye ubingwa vipi?
Ndio.
Manake msimu unaanza.
Yanga wamefungwa na timu ndogo ile siku, alafu wanakuja na kucheza na sisi.
Kosa kama wamefungwa na timu ndogo wanakuja kucheza na nyie. Unaonaje Yanga kwenye hiyo mechi ambayo watakuja kucheza na nyie?
Yanga mimi kwenye hiyo mechi nitaona kama ni ndugu wenzetu, ni mpinzani wenzetu. Tutakutana tarehe 13 Agosti.
Aya, shukrani na safari njema nyumbani.
Aya.
Aya.